Hujawaeleza soko liko wapi. Anafanyaje na dhahabu yake na yeye amepata kule? Lazima atafute mahali pa kutorosha. Sasa ni lazima watueleze mawaziri wahusika na makatibu wakuu na watendaji kwa nini. Tusipojibu haya maswali ambayo magumu, tutakaa hapa hata kama tungekaa siku 3 tutatoka bila majibu. Tutapambana hapa lakini tutatoka bila jibu. Kwa nini BOT kwa mfano, katika vitu ambavyo vinaheshimika tunakuwa na tunatunza dola? Kwa nini nchi zingine mbona zinatunza na dhahabu ili kulinda masoko yao, ili dola ikiteremka dhahabu ipo wanaweza wakaiuza? Kwa nini hizi akili za wataalamu wetu madokta na maprofesa walioko BOT hawazitumii hapa? Why? Kwa nini wachimbaji wadogo wadogo wanashawishika kuuza nje badala hata ya kuuza humu ndani? Kwa nini wanunuzi wa humu ndani na wanunuzi wa nje wanashawishika kutokulipa ushuru? Why? Mimi kwa maoni yangu na ushamba wangu nilifikiri haya ndiyo tuyajadili wote, tusikilize tuone nani anaanza. Otherwise tutawaeleza yetu, tutamaliza, tutapiga picha, tutaondoka, hakuna tutakachokuwa tumekifanya. Mimi nataka nijue kama kiongozi wenu, nataka nipate hizi challenge za ukweli.
Je, hii taarifa kwamba tuna mpango wa kuuza dhahabu ni kweli au sio kweli? Taarifa hii kwenye mpango wa kuuza dhahabu ni ukweli. Kama nilivyosema, tumezidi kile kiwango ambacho tulitamani kiwe kwenye mizania yetu. Kwa hiyo sasa tunakutana na vihatarishi. Sasa hivi tunaona bei ya dhahabu ni 5500. Kwenye kipindi cha kuanzia Januari tarehe 1 mpaka tarehe 28 ni 5000, imepanda kwa asilimia 26 kutoka 4300 mpaka 5500 karibu 70 90, asilimia 26. Ukiangalia mwaka jana imepanda karibu kwa asilimia 60 au 40, asilimia kubwa sana. Kipindi cha miezi 6 tu kimetoka 3300 kwenda 4400, 4300. Sasa kwa hiyo maana yake ni nini? Kinachoweza kupanda pia kinachoweza kufanya nini? Kikashuka. Na sisi tunanunua dhahabu kila siku. Kwa hiyo tunapoona kuna vihatarishi au imezidi kile kiwango ambacho tunakitaka, then lazima tufanye rebalancing, tuuze. Kwa hiyo mpango wa kuuza upo. Tunauza lini? Tunauza lini? Hii inategemea sasa na niseme soko likoje. Kama sasa hivi soko kwa kweli dhahabu imepanda bei sana ndani ya muda mfupi. Na nikikupa tu data, kwa mfano tukiamua leo hii, Rema, tukiamua leo hii dhahabu fedha yetu yote tulionao tuiuze 3.1889 billion dollars, tunapata zaidi ya trilioni 7.14 kwa bei ya jana nazungumza. Lakini hii dhahabu fedha tumenunua kwa shilingi trilioni 5.6. Ha? Nukta mbili nne, sorry, nukta mbili nne. Nukta mbili nne. Kwa hiyo faida yake tukisema tunauza zote leo hii sisi tutakuwa tuna zaidi ya trilioni 1.6 faida. Sasa sio muda mwafaka wa kuuza kidogo ha? Na kupata hiyo faida. Ndo swali linakuja hapo, kuangalia vihatarishi, kwa sababu ikishuka ile bilioni 7, ile trilioni 7 na yenyewe inashuka. Sawa. Kumbuka tunaendelea kununua dhahabu kila siku, na nitasema kwa nini.
Je, kuna forces zote serikalini? Hapana. Benki Kuu ipo huru katika kufanya shughuli zake, kwa maana ya kwamba kwenye kutekeleza majukumu yake ina hiyo tunaita Central Bank Independence. Monetary policy iweje, tuwekeze kwenye fedha gani za kigeni, tunawekeza kiasi gani, kwa kweli vinakuwa determined na board mara zote. Lakini vile vile pia tuko pale kusupport serikali. Na hiyo ndo kitu cha msingi. Ukiwa umewekeza kwenye sehemu ambayo mfano sio salama, halafu ukatakiwa usapoti soko, ukasema kule ngoja nisubiri subiri kidogo niliowapa wanirudishie, wanirejeshe. Unajua tunafanyaga hivyo mtaani, eh? Unamkopesha mtu alafu unavyotaka hiyo fedha hakupi, anakwambia na mimi nimefiwa na mjomba, shangazi na nini na nini. Ukiwekeza sehemu ambayo sio salama, serikali inataka kufanya malipo nje, tunataka kusapoti soko, nchi inahitaji kutumia fedha za kigeni, wewe umewekeza sehemu ambayo salama, ni hatari sana kwa usalama wa nchi.